Ndugu zangu wanachama wenzangu wa klabu ya Simba, kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Murtaza Ali Mangungu, mwanachama wa Simba niliyepitishwa kwenye nafasi ya kuomba ngazi ya mwenyekiti. Ndugu zangu wanachama, ninasimama mbele yenu nikiwa ninaamini kwa kushirikiana na ninyi nitaweza kufanya kazi ninayoiomba. Yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatekeleze kwa sasa, lakini mambo 11 ambayo nitayasimamia na kuhakikisha yanatekelezwa ipasavyo ili kupata mafanikio na ufanisi zaidi. La kwanza, nitawaunganisha wanachama wote kama slogan ya timu yetu ilivyo, Simba Nguvu Moja. La pili, nitahakikisha kuwa Simba inafanikiwa katika lengo lake kuu la kushiriki mashindano ndani na nje ya nchi, na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga. La tatu, tutaongeza wigo wa wanachama ili kuweza kukuza na kuongeza mapato ya club, lakini pia kuisha ushiriki wa matawi katika shughuli zinazohusu club. Saba, kuongeza mapato ya club kwa kutumia nembo na jina yake kama alivyokuwa anaeleza CEO. Kukamilisha mchakato wa mabadiliko ya katiba, na ninawaomba ikitokea mmeridhia kunipa ridhaa yenu, ninawaahidi muhesabu siku 60 kuanzia kesho mchakato huu utakuwa umekamilika. Tisa, tutahakikisha kwamba tunatengeneza mfumo mzuri zaidi kuhakikisha tunakabiliana na propaganda za wapinzani. 10, tutaunda kamati za ufundi na wale ambao wanafahamu kile chumba namba 4 tutakifungua ili kiweze kufanya kazi yake vizuri. 11, nitahakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha wachezaji wa zamani wanapata nafasi yao, vikundi vyetu vya hamasa vinapata ushirikiano mzuri kwa sababu wanatumia nguvu yao kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Lakini niwaambie na kuwahakikishia, tunayo mchakato wa mabadiliko. Nitajitahidi kuhakikisha na mshawishi mwekezaji pamoja na kiasi cha bilioni 20 zilizokadiriwa kwamba ndio uwekezaji, tuende zaidi ya bilioni 20, aidha tuende kwenye 30 ama 40. Ndugu zangu, ninao uzoefu wa kutosha kushiriki katika masuala yanayohusu michezo. Nimekuwa ndani ya TFF kama mjumbe wa mkutano mkuu kwa muda wa miaka 12. Nimekuwa mjumbe wa kamati mbalimbali za TFF kwa miaka 8. Nimekuwa kiongozi wa chama cha soka mkoa wa Lindi. Hivyo swala linalohusu soka ndani na nje ya nchi nina ufahamu nalo vizuri sana. Na kwa kipindi chote kwa uongozi uliopita naamini kabisa nimeshirikiana nao vizuri. Nadhani hata Mr. Salim ambaye ndo anakaimu mwenyekiti anafahamu mashirikiano yangu na wao, ndugu Magori na kamati nyingine zote zinafahamu ushiriki wangu. Sio lazima kwamba leo hii ili niwe na shiriki basi itangazwe kwenye vyombo vya habari kwamba leo huyu mtu ametoa kitu hiki. Nitashirikiana na ninyi na niwaombe sana, Simba mpya inahitaji mtazamo na mawazo mapya ili tuweze kwenda mbele. Katika uchaguzi huu hakuna kiongozi ambaye ana uzoefu ndani ya Simba, kwa sababu ninyi wanachama mlipitisha katiba mpya na mkaunda muundo mpya wa klabu. Kwa hiyo mimi nitatumia maarifa nilionayo na Mungu alionijalia na kushirikiana na mawazo yenu kuhakikisha kwamba Simba inashinda, inashinda, inashinda. Asanteni sana, naomba kura zenu.
Simba! Simba! Kwa jina anaitwa ndugu Salum Bakari Kitogo, kadi namba 0405. Ni mwanachama wa miaka mingi kidogo. Ndugu mgombea, umeeleza mambo mengi sana katika mlolongo wako na fikira zako kama utapata uwenyekiti, lakini mimi sijasikia juu ya elimu yako. Nilikuwa naomba nijue elimu yako tafadhali.
Asante sana na kushukuru.
Kwa swali lako, lakini nikuhakikishie tu kwamba na degree tatu, ya kwanza ya mfumo wa mawasiliano, ya pili ya business administration na tatu ya sheria.
Oh, hello, hello. Yes. Naitwa Victor, mwanachama namba 663. Ndugu mgombea, hivi karibuni katika siku mbili zilizopita ulisikika kwenye kituo kimoja cha redio ukizungumzia kuhusu mpango wako wa kuhusu kusajili wachezaji wa kigeni na kutrain wachezaji wa ndani. Wewe mwelekeo wako ilionekana ni kwamba unapenda sana kutumia wachezaji wa ndani kuliko kuleta wachezaji wa nje, na ndio maana lengo lako leo umetuambia ni kuifunga Simba tu. Sasa kwa kuwa Simba sisi lengo letu sio kuifunga Yanga, sio kuifunga Yanga, ni kwenda nje ya kimataifa. Uoni kwamba ile ajenda yako ya kupingana na uongozi wa sasa wa kutumia wachezaji wa kimataifa kutokana na mfumo wa soka wa Kiafrika kwamba huwezi kuandaa vijana wakaiva haraka, utashindwa kutekeleza ajenda yetu ya kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika? Asante sana.
Asante sana. Inawezekana mwalimu wangu hakunifundisha vizuri, lakini niliwahi kufundishwa kwamba ili uwe mzungumzaji mzuri, sifa ya kwanza uwe msikilizaji mzuri. Na kipindi unachozungumzia kwenye redio nilisema Simba hivi sasa inachukua wachezaji kutoka nje ya nchi, kutoka kwenye mabara tofauti. Ni kipindi cha mpito. Tunahitaji Simba ambayo itakuwa inajenga wachezaji na ambao watatumikia klabu na wengine tunaweza tukawatumia kuwauza kwenda katika nchi nyingine. Timu zote zenye mafanikio duniani, ukizungumzia Ajax, ukizungumzia Barcelona, ukizungumzia Real Madrid, zinafanikiwa kwa kuwa na academy na kugroom wachezaji ambao wanaenda kuwa shindani na wanauza kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nikikujibu swali lako, nakubaliana na mpango unaofanywa na management kwa sasa, lakini ni kipindi cha mpito. Kwa nini wawe wanatuuzia na sisi tusiwauzie?